Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa siku hii ya 8 ya kuhitimisha semina yetu tangu tulipoanza Jumapili iliyopita mpaka siku ya leo. Hakika ni kwa neema ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Si kwa uweza wetu kibinadamu, lakini ni neema ya Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya kumtukuza Mungu kwa dakika chache tu, nimependa watu wameimba sana. Na mimi ni mpenzi wa kuimba, kinara namba 1 na mpigaji wa kinanda. Haleluya. Kwa hiyo ninasikia furaha ndani ya moyo wangu, lakini pia kasauti kangu akajakaa namna ambayo nimezoea wakati mwingine. Haleluya. Kwa sababu ya majukumu ambayo nimepewa na wanageza Ulole. Haleluya. Kwa hiyo usishangae sana ukasema what's happened? Ndivyo ilivyo. Sikiliza. Natamani tuimbe kawimbo haka beti moja tu, alafu tuendelee. Haleluya. Beti hili moja, 100 nafikiri 57. Haya e moyo wangu imba kwa furaha. Haya e
Yes.
haya.
Ya e moyo wangu imba kwa
Acha. Mbingu na dunia atukuzwaye yeye Haleluya. Haleluya. Tunaimba mashangilio yote ya mtoshi Mungu wote. Mashangilio yote haya toshi, yeye ni mwema peke yake, nami ni vitu nihurumie kwa kuwani Nisikie shangwe na vigelegele tunapomalizia. Haleluya, haleluya. Haleluya. Ninawapenda. Ninawapenda. Ninasikia amani na furaha kukaa hapa kwenu na kumtumikia Mungu katika madhabahu hii. Na somo linalotuongoza ni lile lile, Mambo ya Nyakati wa Pili 23, 16 na 17. Nitasoma kwa msaada wa Bwana Yesu. Anasema, kisha Yehoyada akafanya agano yeye na watu wote na mfalme kwamba watakuwa watu wa Bwana. Na watu wote wakaiendea nyumba ya Baali, wakaibomoa, wakavunjavunja madhabahu zake na sanamu zake, wakamuua Matani kuhani wa Baali mbele ya madhabahu. Haleluya. Sikiliza, somo linalotuongoza ni somo la maagano, na tulizungumza mambo mengi kwa wale waliokuwepo tangu siku ya kwanza. Tulizungumza kuhusiana na viambata ile siku ya kwanza. Siku ya pili tulizungumza gharama ya kuweka agano, tulizungumza kuhusiana na kila agano lina patano, tukazungumza aina za maagano, tukazungumza alama za maagano. Lakini siku ya saba tukazungumza, siku ya sita kufanya agano na Mungu mtakatifu, na siku ya jana ya saba tukazungumza faida za kufanya agano na Mungu. Haleluya.
Na kwenye faida za kufanya agano la Mungu, kwa faida ya wale ambao hawakuwepo jana, nilizungumza jambo moja kwenye faida ya kufanya agano na Mungu. Nilisema kwa wale ambao walikuwepo, ukifanya agano na Mungu, agano linamruhusu Mungu kushughulika na uzao wako na vizazi vyako ili waweze kupata upenyo katika ardhi. Neno ardhi maana yake ni dunia. Kwa hiyo unapofanya agano na Mungu, sikiliza, vizazi vyako vinapata kushughulikiwa na Mungu. Mungu anashughulika na uzao wako, anashughulika na kizazi chako. Nilisoma kitabu kile cha Mwanzo 17 kwa wale waliokuwepo kuhusiana na habari ya agano la Mungu na Ibrahimu. Mungu anamwambia Ibrahimu, kuanzia leo utakuwa baba wa mataifa. Sema baba wa mataifa. Nikazungumza nikasema, Mungu anapomwambia utakuwa baba wa mataifa, watu wote huku duniani isipokuwa wale ambao wana mila zao wanaitwa kwa jina la nani? La nani? Sema la baba. Sema la baba. Sema la baba. Asilimia kubwa wanaitwa kwa jina la nani? Kwa hiyo Mungu anamwambia Ibrahimu, kuanzia leo utaitwa baba wa nini? Sasa ili uitwe baba wa mataifa, nimekubadilisha jina. Sema jina. Utaitwa Abrahamu, utaitwa Ibrahimu. Kwa hiyo Mungu akambadilisha Abrahamu kutoka Abrahamu kuja nani? Kama alivyombadilisha Sauli kuja nani? Kama alivyombadilisha Sarai kuja nani? Haleluya. Sikiliza, Mungu amembadilisha jina Ibrahimu ili aweze kushughulika na kizazi chake ambacho atakifanya kuwa baba wa mataifa. Hilo taifa litakalokuja baada ya Ibrahimu litakuwa taifa takatifu. Haleluya. Kwa hiyo ukimruhusu Mungu kufanya agano na Yesu kupitia damu ya Yesu, Mungu anashughulika na kizazi chako automatically. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jana nilizungumza hayo, nikasema agano linamruhusu Mungu kushughulika na kizazi. Na Ibrahimu alipobadilishwa jina, sikiliza, na kwa faida wale ambao hawakuwepo, jina limebeba mambo manne. Sema mambo manne. La kwanza limebeba maana, sema maana. Jambo la pili limebeba sababu, sema sababu. La tatu roho. Na la nne ni tabia. Kwa hiyo majina yote, jina lako lina maana, lina sababu, lina roho, lina tabia. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kwa hiyo siku moja mchungaji wangu akakuta jumuiya moja inaitwa Babeli. Sema Babeli. Sasa sijui kama huku kuna Babeli, na mnisamehe wale wa Babeli. Alipokuta lile jumuiya inaitwa Babeli, akawashawishi na kuwaomba badilisheni nini? Kwa sababu Babeli ni mnara waliokuwa wanatengeneza watu wakitaka kumkuta nani? Mungu akabadilisha, akachafua lugha zao. Akiambiwa leta tofali analeta chepe. Akiambiwa leta zege analeta kokoto. Akiambiwa leta kokoto analeta misumari. Akiambiwa leta nyundo anapeleka mawe. Sema akachafua lugha. Kwa hiyo hawakuweza kuendelea na kutengeneza mnara kwa sababu lugha zao zimefanya nini? Akawaambia, kwa kweli nawaomba ili kwenye hiyo jumuiya yenu msichafuliwe lugha, msiitwe nini? Haleluya. Kwa hiyo kila jina lina maana, lina sababu, lina tabia, lina roho. Kwa hiyo Mungu akamwambia, jina lako linakubadilisha na kuita Ibrahimu kwa sababu hilo jina nimekupa mimi. Nilisoma jana wale waliokuwepo Isaya 62 mstari wa 2. Ukipewa, Mungu akifanya agano na wewe anakupa jina. Haleluya. Kwa sababu majina mengi, watu wana majina ya kubatizwa, wana majina ya kurithi, alafu watu wana majina ya utani. Sema ya utani. Wana majina ya utani, majina ya kurithi, majina ya ubatizo. Sasa kuna watu wanaitwa majina ya ubatizo, hawayaishi yale majina, Ya ubatizo. Kuna watu wanaitwa majina ya kurithi na ndio wanayoshikilia kuliko kawaida. Kuna watu wanaitwa majina ya utani na ndio yanayojulikana kuliko yale ya ubatizo. Mwambie mwenzako unaitwa nani? Amesemaje? Haleluya. Nikasema ukifanya agano na Mungu, faida mojawapo pia unayoipata, unapata heshima na kibali. Unapata heshima na kibali. Mimi ni mtoto dogo tu na nguvu sina yo, nataka kwenda mbinguni na njia sijui. Sikiliza, Yeremia anamwambia Mungu, mimi ni mtoto mdogo, nitasema nini na wanageza ulole? Mungu akamwambia, ewe Emmanueli, usiseme utawaambia nini, mimi nitakupa cha kuwaambia kwa sababu nimeyaweka maneno yangu ndani ya kinywa chako. Tunaelewana? Kwa hiyo sio udogo unaozungumza, ni Mungu aliyeko ndani ya mtu anayezungumza kwa watu. Mimi si kitu, ila ni Mungu anayezungumza na nyie. Mungu anazungumza kwa ndoto, kwa maono, kwa njozi, kwa sauti ya ndani, kwa sauti ya nje, kwa kupitia viongozi au matukio. Haleluya. Unajua corona ilivyotokea, kila mtu alimtafuta nani? Alafu Bill Gates akasema Waafrika watakuta wamelala kama kuku huko njiani hivi, kwa sababu namna ya ujitunzaji wetu wa Afrika ni too weak, si ndio? Kwa hiyo akasema hao watakufa kama nini? Watakuta wamekufa huko. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu sauti ya Mungu ilikuwepo hata katika lile kwamba yale yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanafanya nini? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sauti ya Mungu iko kwenye matukio yanayotokea yoyote yale, yana sauti ya Mungu. Zingatia, utaisikia. Tunaelewana? Hata katika semina hii tangu imeanza mpaka imeisha, kama hujamsikia Mungu, shida iko kwako. Ambie mwenzako una shida gani? Haleluya. Haleluya. Kwa sababu haiwezekani tangu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya 8 hujapata neno la kukusaidia. Masikio yako inawezekana shetani ameyakamata. Utasikia lakini hutaelewa. Utaona lakini hutaona. Kwa sababu shetani amefanya nini? Mungu asifiwe. Jambo jingine nililosema jana, nilisema unapofanya agano na Mungu, faida mojawapo unayoipata, unafanyika wa pekee. Sema wa pekee. Sema wa pekee. Hii kwaya hapa leo nitaiombea. Haleluya. Kwa sababu hii kwaya ni ya kipekee. Bwana asifiwe. Sasa wale wengine wenye kwaya ambao mko huko, msiseme nimependelea. Hiyo ni sauti ya Mungu imeniambia nitii. Haleluya. Kwa kweli Mungu awabariki. Mungu anakufanya kuwa wa pekee. Mtu wa pekee. Na upekee wako unakufanya uhitajike. Hata kama kuna maprofesa, hata kama kuna madaktari, hata kama kuna matabibu, sikiliza, upekee wako unakufanya uhitajike. Ukikosekana, sikiliza, wapiga kinanda, mimi napiga kinanda, si ndio? Mpiga kinanda akipiga cross, hata kama wepo soloisti wa namna gani, hainogi. Uwepo haushuki kwa sababu ya nafasi yake, upekee. Haleluya. Haleluya. Na mnajua kwenye kanisa kila mmoja ni wa pekee, kila mmoja. Sasa ule upekee unatokana na aina ya agano lako na Mungu.
Kwenye kwaya pale ulipo, sikiliza, agano ulilonalo linakufanya uwe wa pekee kulikoni wengine wote wanaoimba. Hata sauti ya kwanza mkiwepo 10, Mungu anakufanya kuwa wa pekee. Sijui tunaelewana? Wazee wote walioko hapa Gezaulole, sikiliza, Mungu anakufanya kuwa wa pekee kwa sababu ya agano ulilonalo wewe na Mungu. Ukiwa mwinjilisti kama mimi, Mungu anakufanya kuwa wa pekee kutokana na agano ulilonalo na Mungu wako. Ukiwa mwalimu, Mungu anakufanya kuwa wa pekee kutokana na agano ulilonalo na Mungu wako. Walimu wengine wataenenda wanavyoenenda. Sikiliza, walimu wanalipwa mshahara wao, lakini walimu wengi wanakunywa, walimu wengi wanaishi maisha ya mazuri ya kupendeza, hawataki kuchafuka. Alafu ikifika kustaafu ndo anaanza kutafutana. Kinua mgongo labda ni milioni 50. Anahakikisha anaenda kufungua labda mradi chapchapu, labda amejenga nyumba, akifanya haraka haraka hela nyatiri ng'umbe, nyatiri nguwe, nyatiri nguku, nyatiri, hana hata sehemu ya kuwekesha nini, kwa maana ya kwamba hajajenga. Unakuwa wa pekee. Wa pekee anafanya vitu vya kipekee, kwa sababu ukiwa na agano la Mungu, Mungu anapitisha vile vitu vyake hapo kwako. Ukiwa na agano la Mungu, anapitisha vile vitu vyake hapo. Sikiliza, kuna mtu yuko hapa Gezaulole, vitu anavyoviona kwa ajili ya usharika au kwa ajili ya eneo, watu wengine hawawezi kuona kutokana na upekee wake kwa Mungu. Haleluya! Ukiona wewe huoni, chunguza agano. Wewe ukilala unaota tu umenyongwa. Wewe ukilala unaota tu uzinzi. Wewe ukilala unaota tu unakimbizwa. Chunguza agano. Moyo wako uko kwa nani? Kwa sababu Mungu anazungumza na ana uwezo wa kukuonyesha vitu ambavyo wengine hawavioni. Mimi nazungumza kwa sababu mimi Mungu huwa ananionyesha, na hata wewe anaweza kufanya nini? Somo la leo ambalo nitalifundisha kwa uchache tuweze kufunga semina yetu ni somo la kichwa kidogo kinachosema agano ni roho. Agano ni roho. Na mbele yake unajazia na Mungu ni nini? Na Mungu ni nini?
Ni roho.
Ni roho. Kwa hiyo agano ni roho na Mungu ni nini? Mimi sitaki nizungumzie yale mengine. Nazungumzia kuhusiana na roho iliyoko ndani ya agano la Mungu mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimesema agano ni roho? Niliwauliza wale walioko kwenye ibada leo, nikasema ukishafunga ndoa, hata ukipigwa ukaenda kwenu, ndoa ipo haipo? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Agano. Kwa hiyo agano ni roho. Tunaelewana? Ni nini? Ni roho. Kwa hiyo kama agano ni roho na Mungu ni roho, kwa hiyo tunamhitaji Mungu ambaye ni roho ili alithibitishe agano lake ndani yetu kupitia Yesu Kristo. Naamini tunaelewana. Haleluya. Alafu Yohana 4:24. Yohana 4:24 anasemaje? Kama umepata karibu nisaidie kusoma.
Yohana 4 mstari wa 24, neno linasema Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Wa 24. Aha, Mungu ni nani? Nao wamwabudu yeye wamepasa kumwabudu katika agano. Lina mambo matatu makubwa. Agano. Jambo la kwanza lina madhabahu. Jambo la pili lina sadaka. Jambo la tatu lina ibada. Sema ibada. Agano lolote lina madhabahu, lina sadaka, lina ibada. Kwa hiyo wamwabuduo Mungu katika lile agano la ibada, sehemu ya ibada, sehemu ya nini? Sema ibada, ambayo ndio imewapiga watu wengi chenga. Ibada, sehemu ya ibada. Anasema wanaomwabudu Mungu, yani kwa maana ya kwamba kwenye ile ibada Iliyobebwa kwenye agano. Ile ibada wanaomwabudu Mungu watamwabudu katika roho na nini? Na kweli, kwa sababu Mungu ni roho. Sisi tunaelewana? Yaani ukija kuimba kwaya hapa, usiimbe tu kwaya kwa sababu unaimba. Imba kwa sababu una agano. Sijui kwa nini leo nawasema kwaya. Tabadilisha kii. Haleluya. Sikiliza. Imba kwa sababu una agano, na lile agano linakufanya unaimba katika roho. Sijui tunaelewana? Wewe ni mwana maombi, unafanya maombi kwa sababu una agano na Mungu la kumtumikia mpaka kifo. Lakini ndani yako ukifanya maombi unafanya katika roho. Sisi tunaelewana? Wewe ni mwimbaji wa kwaya praise. Tena ukiwa mwana praise ni hatari, kwa sababu wewe unatakiwa watu wamuone Mungu wakati unaabudu ama unasifu. Ni bora kwaya wao wanainjilisha, si ndio? Tunaelewana eh? Lakini hawa wanaandaa mioyo ya watu waweze kupokea cha nani? Kama unaimba praise na una agano na Mungu, hutaimba kwa roho. Sinawaambia, na mimi huwa naimba, na mimi huwa nafanya nini? Naimba. Na mimi pia huwa naomba. Kama uombi katika roho, utaomba tu maombi ya kawaida yale ya kuzoeleka. Njoo kwetu Bwana Yesu, wewe mgeni wetu, ubariki chakula kilichotoka kwako. Kuna mtu ambaye hajui hiyo sala? Sisi tunaelewana? Lakini ukiomba katika roho, hata chakula kikija namna hii, kuna maneno Mungu anakuambia wakati mwingine ambayo sio ya mazoea. Kuna wakati unaweza kana unakula chakula hivi saa 2, unaangalia taarifa habari, unaona DRC Congo mabomu yanalipuka, si ndio? Unamwambia Mungu, mimi ni nani? Ninakushukuru kwa amani ulionipa na chakula nikala. Tunaelewana? Katika roho. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiangalia Mungu aliyokutendea sio stahiki yako, ni kwa neema. Kwa hiyo utakuwa na maombi ya mazoea. Mwambie mwenzako utakuwa na maombi ya mazoea. Kwa hiyo agano ni roho na Mungu ni roho. Kwa hiyo anasema Mungu ni roho na wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Some Mwanzo 1, Mwanzo 1 mstari wa kwanza na wa pili.
Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza na wa pili, neno linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Amen.
Aha. Roho wa Mungu akatulia juu ya nini? Ya uso wa maji. Kwa hiyo Mungu ni nini? Ni roho. Kwa hiyo mambo yako yote unayoyafanya yapime katika roho. Kipimo cha mambo yako yote unayoyafanya kuanzia leo pima katika roho. Kama una amani katika roho usifanye. Kuna watu wanasemaga Machale amenicheza. Sio Machale. Wakati mwingine Mungu anakuambia usipite njia hii. Shupaza shingo uone. Ukiwa na agano na Mungu anakufundisha. Sikiliza, tusome Ezekiel 36 nikuonyeshe kitu. Ukiwa na agano na Mungu 36 25 27. Uone jinsi ambavyo ukiwa na agano na Mungu yeye ndiye anayekuendesha.
Ezekieli 26,
Sio unajiendesha mwenyewe. Yeye ndiye anakufanya nini? Ezekiel 12 no 36 25 27.
Ezekieli 12 mstari wa
30 20 Ezekiel 36 25 27. 25 27 Ezekiel
30.
36 25 27.
Ezekieli 36 25 na 26, neno linasema, Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. 26. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa kijiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama.
Aha, alafu 27 anasema nami nitatia roho yangu ndani yenu. Sema roho yangu. Yaani yote mwenye agano na Mungu, Mungu anatia roho wake wapi? Tunaelewana jamani? Mungu anatia roho wake wapi? Katika yale yote tuliyozungumza wiki hii. Kama roho wa Mungu hayuko ndani yako, nataka nikwambie huwezi kushinda, kwa sababu roho wa Mungu ndiye aliyeachiliwa sasa hivi kwenye kanisa aweze kuwaongoza watu katika agano la kweli. Haleluya. Anasema nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha. Sema na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Kumbe roho wa Mungu akikaa ndani yako, yeye ndiye anayefanya nini? Sema anakuendesha. Wale wengine ambao wana maagano ya mauti na ya kurithi na ya roho za asili, maagano yale huwa yanawafanya nini? Yanafanya nini? Muulize mwenzako, unaendeshwa na nani? Haleluya. Yeah, lazima ujue anayepaswa kukuendesha wewe maisha yako katika njia za haki ni Mungu, kwa sababu ya agano lililoko ndani yako, kwa sababu ya agano lililoko ndani yangu. Kwa hiyo njia zangu zozote nitakazoenda, Mungu anakuwa pamoja na mimi, ananiendesha, anayaendesha maisha yako. Wakati ambapo wengine wanakuona umefilisika, Mungu anayaendesha maisha yako. Wakati wengine wakiona we ni mgonjwa, Mungu anayaendesha maisha yako. Wale ambao wanasema amekufa, sikiliza, hutakufa. Biblia inasema sintakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Hufi mpaka Mungu atakapoamua, kwa sababu yeye ndiye anayeendesha maisha yako. Haleluya, haleluya. Mungu ndiye anayeendesha maisha yako. Mungu ndiye anayeendesha kwaya yenu. Mungu ndiye anayeendesha usharika wenu. Mkijua usharika wenu unaongozwa na Mungu, unaendeshwa na Mungu, mtawaombea sana viongozi walioko, ili Mungu awawezeshe waweze kusimamia lile shauri la Mungu, muenende katika njia ya Mungu. Sio kubaki kusema oh, hawa wainjilisti wetu, hawa wachungaji wetu. Tabia ya shetani ni nini? Sema maneno. Ningekusomea lakini naomba nikueleze tu. Kitabu cha Nehemia mlango wa 4, ukiweza soma wote. Kitabu cha Nehemia mlango wa 4, wakina Sanbalati na Tobia. Sema Sanbalati na Tobia walipoona Nehemia anataka kutengeneza ukuta wa Yerusalemu uliobomolewa, kitu cha kwanza walianza dhihaka. Sema dhihaka. Wakasema yani iko kiukuta wanachokijenga hata mbweha wakipanda wataangusha. Nini? Mbweha. Maneno ya kejeli. Shetani huwa anashika sana kinywa cha mtu, na yale anayozungumza mtu ndiyo yaliyojaa wapi? Moyoni. We chunguza yale yaliyoko moyoni ni yale uliyoyasikia na kuyasema, yale uliyoyasikia na kuyasema. Kama umelishika neno la Mungu kwa wingi, ndilo litakalotoka. Kama umeshika maneno ya umbea, ndiyo atakayotoka. Kama umeshika maneno ya uchochezi, ndiyo atakayotoka. Kama maneno yako ni ya chuki, ndiyo atakayofanya nini? Linda sana moyo wako. Zaburi ya 119:11. Linda sana moyo wako kuliko vyote, maana huko ndiko zitokapo chemchemi za nini? Za uzima. Ezekiel anasema, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu. Na mimi ni ombi langu, hata nikiondoka hapa, Mungu atie ndani yenu Roho Mtakatifu, atie ndani yenu Roho Mtakatifu, aweze kuwaongoza katika njia za haki, aweze kuwaongoza katika agano la Mungu aliye hai. Amina. Matendo ya Mitume mlango ule wa 2 mstari wa pili hata ule wa 4. Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari ule wa pili hata ule wa 4.
Kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo na nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza, hii habari ni ile habari inayozungumza kuhusiana na wanafunzi wa Yesu walipokaa Yerusalemu wakingojea ahadi ya Yesu, si ndio? Walipokuwa wanangojea ahadi ya Yesu, Yesu aliwaambia kaeni hapa, mtajiliwa na Roho Mtakatifu atakaye wavuvia ninyi roho ndani yenu kama ndimi za moto. Na ninyi kuna matokeo ya ninyi kuwa na Roho Mtakatifu, nitayazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu aliwaahidia na jambo hili limetokea. Anasema kukatokea ghafla mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo ukienda kasi ukaijaza nyumba yote. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao, wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Sema wakajazwa Roho Mtakatifu. Sema wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Ukijazwa Roho, hata maneno yako yanafanya nini? Yanabadilishwa. Haleluya. Maneno yako yanafanya nini? Yanabadilishwa. Na ni maombi yangu Roho Mtakatifu awajaze kwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akujaze kwa upya wewe mama uliyeko hapa. Roho Mtakatifu akujaze kwa upya wewe baba uliyeko mahali hapa. Kijana uliyeko hapa, Roho Mtakatifu akujaze. Useme no kwa shetani, yes kwa Yesu. Tunaelewana vijana wenzangu? Tunaelewana vijana wenzangu? Mimi nawapenda sana vijana. Na mimi pale ninapokaa niliwaambia vijana, usharikani ni kijiwe chenu. Sisi tunaelewana? Usharikani ni nini? Sitaki kusema sana kuhusiana na Jeremia Lema Muro. Lakini anajua ametokea kijiwe cha wapi? Wale waliokuwa Sinai ni Sinai Safina. Mtanipa comment kule nje. Lakini ni matokeo ya nini? Kijiwe cha kanisani. Hawa vijana wana vipawa vingi, wana karama nyingi. Mungu ameweka ndoto kubwa kwao, lakini shetani anawablock mapema ili wasifikie lile kusudi la Mungu. Sikiliza, kuna madaktari lakini ni madaktari watumishi wa Mungu. Kuna mainjinia, ni mainjinia watumishi wa, sisi tunaelewana? Haleluya. Sasa shetani hataki, anataka hata wakipata udaktari wawe madaktari ambao sio watumishi wa nani? Haleluya. Roho Mtakatifu akujawe kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu akujawe kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu akujawe kwa jina la Yesu, ili aliimarishe agano lako wewe na Mungu Mtakatifu. Sikiliza kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza. Nimalizie Wakorinto wa kwanza, alafu tuingie kwenye maombi. Mlango wa 12. Ni mistari mingi, lakini kwa faida yetu tusome mstari wa kwanza hadi wa 12.
Korinto wa kwanza mlango wa 12.
Mstari wa kwanza hadi 11.
Basi ndugu zangu, kwa habari za karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa nilipokuwa mtu wa mataifa nalichukuliwa kufuata sanamu
Isizonena.
zisizonena kama mlivyoongozwa.
Aha.
Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule.
Bali Roho ni yule
Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine kufasiri lugha.
mwingine aina za mwingine tafsiri,
11. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja yeye yule, akimgawia
lakini kazi peke yake.
kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Maana mstari wa 12, maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo.
10 na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mistari mingi lakini nataka usome ili ufanye nini? Usikie. Sikiliza, Roho Mtakatifu anapoingia kwenye eneo anaachia vipawa. Hiyo ni ishara ya uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye kanisa, kwenye jamii yoyote tulionayo, kwenye familia yako. Chunguza sana familia yako, watoto wako, chunguza mume, chunguza mke, chunguza wale wa eneo lako. Kama katika vyote vilivyotamkwa hapa hakuna, maana yake agano mlilonalo sio la nani? Sio la nani? Kwa sababu agano lisilo la Mungu kazi yake ni kuua vile vya Mungu. Tunaelewana? Nilizungumza kwenye ibada leo nikasema agano lina pande mbili. Lina upande wa mauti na upande wa uzima. Ndio maana wale wanaofunga ndoa wanasema nitakuwa na wewe katika shida na nini, kitakachotutenganisha ni nini? Na kwenye agano la ubatizo, kwenye ahadi ya ubatizo wanasema nikutegemee, nikutumikie kwa uaminifu hata nitakapo. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba agano la uzima linaleta uhai, linaleta uhai wa vipawa, linaleta uhai wa karama, linaleta uhai wa vipawa na karama mbalimbali. Lakini ukiona hamna vipawa na karama, shetani amepata kibali. Alipopata kibali, anaua vile vya Mungu. Haleluya. Mungu atusaidie. Na mimi ni maombi yangu ninapoondoka hapa Gezaulole, Mungu amimine roho wa Mungu kwenu, vipawa viinuke hapa, asiwepo wa kuzuia. Haleluya. Kama ni waimbaji wainuke na wengine, kama ni vijana watakaomtumikia Mungu wainuke wengi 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 wengi, wenye unabii wainuke, wenye karama za kunena kwa lugha wainuke, wenye kuomba wainuke, wanaomsifu Mungu wainuke, wanaomwabudu Mungu, kwa sababu Roho wa Mungu yuko juu yao akiimarisha agano lao na Yesu. Haleluya. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Usirudie sanamu, usirudie sanamu. Unapompokea Roho Mtakatifu usimchanganye. Biblia inasema ni heri uwe moto au baridi kulikoni uwe vuguvugu. Kanisani upo, kwa waganga unaenda, kwenye ushirikina unaenda, wewe huyo huyo ndio kwenye mambo ya uzinzi, disco unaenda lala huko, wewe ndiye mshangazi uliyeko hapa na kadhalika. Shauri ya moyo huko Arusha, sio hapa. Umejaa huko, wala huwezi kukaripia. Sema hata kama usiposikia, lile neno linapanda mbegu. Tunaelewana? Lile neno linafanya nini?
Linapanda mbegu. Ukilizungumza lile neno, kuna siku litachipua. Usiache kusema, kuna siku litachipua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu awaimarishe. Tunapoimarisha, malizia semina hii, nataka Mungu awaimarishe, awavuvie karama, awavuvie Roho Mtakatifu juu yenu atakayelisimamia agano lenu na Mungu. Haleluya. Haleluya. Wanijua vyema Bwana. Simama. Wanijua Yesu. Oh. Bwana wanijua.
Wanijua vyema Bwana.
Yesu wanijua
vyema Bwana. Wanijua vyema Bwana. Nikoje mbele zako.
Yesu wanijua.
Vyema Bwana.